Na kuhusiana na mwivi ambaye alikuja awali, anasema kwamba Yesu anasema yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akweaye penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi.
Ehe.
Sasa hapa tuangalie hili zizi na mchungaji na huu mlango, tuanze hapo alafu tukamilishe na huku kwengine.
Eh. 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 Sasa iko namna hii.
Okay.
Anaposema wote waliokuja, anayeparaga bila kutumia mlango ni mwizi.
Mlango.
Okay?
Ndio.
Sasa ni nani? Twende kwa bustani ya Edeni.
Deni.
Okay?
Ndio.
Pale ndio kuna chanzo cha kuonekana huyu hadui, huyu mwivi, huyu muuaji, huyu mchinjaji, huyu mharibifu.
Mwizi.
Anaanza kuonekana kwa bustani ya Eden.
Okay.
Wakati Adam na Hawa walipowekwa kwa bustani ya Eden, Mungu aliwawazia mema. Na kwa sababu Mungu aliwazia mema, aliwapa ufalme, aliwapa utawala.
Ndio.
Lakini huyu jamaa alipoingia pale ndani, aliharibu mpango wote wa Mungu. Kwa nini? Mwanadamu, ile sura ya mwanadamu ndani ya moyo wa Mungu ilifutiliwa mbali.
Ndio.
Akapoteza uhusiano wa yeye na Mungu.
Okay.
Akapoteza mawasiliano yeye na Mungu. Kwamba badala kwa yeye Mungu angewatembelea, Mungu hakuwatembelea tena.
Ninaanza kuelewa kwamba huyu shetani alijidhihirisha kuwa mwivi kwanza katika bustani ya Edeni.
Exactly. Hapo bustani ya Eden alijidhihirisha kwamba mimi ni mwizi. Alienda kuiba kile ambacho hakufanyia kazi.
Kwanza alienda hata Mungu alikuwa hayupo, akangoja.
Alipanda mahali ambapo si kwake. Alipandia, aliingia tu kwa bustani. Hakutumia mlango wa sawa, hakubisha, kwa sababu Mungu yeye alikuwa anaenda masaa mema. Kila mmoja alijua kwamba Mungu, Adam na Hawa walijua kwamba ikifika masaa haya ya jua kupunga, Mungu atakuja tukawa na ushirika na yeye. Lakini huyu kwanza alinyemelea, akamwacha Adam kando, akamfuata Hawa. Ili kumchinja Adam ilikuwa lazima apatie njia ya kupitia. Na akaangalia kiumbe kinyonge kidhaifu kilichoumbwa kutoka kwa mwanadamu, akamchukua Hawa pembeni, akaanza kuongea naye maneno ambayo yalikuwa ni ya udanganyifu, maneno ambayo hayana uhakika.
Damu. Okay.
Alifanya kweli kuwa urongo na urongo kuwa kweli.
Ukweli.
Hawa akaingiliana. Alipoingiliana akampata Adam kupitia kwa njia ya Hawa, akaingiliana nao akawaiba. Tena alijua kwamba kwa sababu watakuwa watakufa hawa watu, akawachinja na mwisho akawaharibu. Kwa namna gani? Akawaondoa kwenye uwepo wa Mungu kabisa.
Uharibifu wake pia pale unadhihirika kwa sababu Adam na Hawa wakaambiwa watoke kwenye bustani, mahali ambapo palikuwa ni pazuri sana.
Ndio hapo ndio nimesema hapo, waliondolewa kwenye uwepo wa Mungu, wakatolewa mahali hapo kuna kila kitu.
Okay.
Badala ya kuwa matajiri wakafanyika kuwa maskini. Badala ya kuwa na afya njema wakawa wagonjwa.
Ndiyo.
Badala ya kwamba kuona mbele na kujua kwamba huyu ni Mungu wetu, wakaanza kuabudu vitu ambavyo haviabudiwi. Mauaji yakaingia baada ya kuwa Adam na Hawa wamebarikiwa na watoto Abel na Kaini.
Kain.
Kaini akamuua ndugu yake Abel. Mambo mabaya yakaanza kuingia. Kwa hivyo yeye alikuja na dhana ya kuchinja, ya kuiba, kuchinja na kuharibu. Akamtenga mwanadamu kando na Mungu kabisa. So ndio Yesu anasema kwamba yeye anayeparaga, anayeingia kwa njia isiyokuwa sawa, yeye ni mwizi.
Kwa hivyo kondoo hapo anajumuisha sisi watu gani? Ni kila mtu, kila mtu aliyeumbwa.
Sasa ndio naja. Mpango wa Mungu ulikuwa ni kwamba kila mmoja awe pamoja na Mungu.
Ndio.
Adam na Hawa wapate watoto wa kumjua Mungu na kuishi pamoja na Mungu.
Ndio.
Lakini alipoingia shetani, mambo yakaharibika. Abel alipouawa, Kain akaanza kuzaa kizazi chake cha wauaji, cha watenda dhambi. Nataka tuelewane. Alafu mwisho wake Adam akampata mtoto anaitwa Seth. Seth anasema ni mfano wangu mwenyewe, na Seth akaanza kizazi chingine pia. Sasa kunao watu kutoka kabla misingi ya ulimwengu kuwekwa, kunao watu ambao waliingia ndani ya moyo wa Mungu Kupitia kwa njia ya Kristo Yesu. Waliingia ndani ya moyo wa Mungu. Nataka utaenda mahali ndani sana. Nataka unielewe kwamba yes, kunao watu ambao kutoka misingi ya ulimwengu kuwekwa, Mungu aliwachagua hata kabla hawajaonekana, kwamba wakati wao ukifika watamwamini Kristo, watamwamini Mungu.
Kuingia ndani ya moyo wa Mungu. Ni baadhi ya watu ama ni kila mtu sasa?
Nimemchanganya. Kila mtu aliwekwa ndani ya moyo wa Mungu.
Oh, hapo basi Bishop ulikuwa hujapaa.
Kila mtu aliwekwa ndani wa moyo wa Mungu.
Wa Mungu.
Tena kila mmoja akafiliwa na Yesu Kristo msalabani.
Sawa.
Sasa tunakubaliana, tunaelewana.
Ndio.
Sasa badala ya kuwa watu wangemwamini Kristo, wale ambao wamekataa wameibwa, wale ambao ni wa kuchinja, wale ambao ni wa kuharibiwa, wako ndio wale ambao hawapendi kusikia habari ya neno la Mungu. Lakini kila mmoja aliajaliwa na neema, iliwekwa neema ya wokovu juu ya maisha yake. Na mlango wa kupata wokovu ni Yesu. Anasema mimi ndimi mlango. Anayekwenda mchungaji mwenyewe huingia kwa mlango, anabisha, anaingia. Kitabu cha Ufunuo 3:20 nasema kwamba nasimama nje nabisha mlangoni, atakayenifungulia nitaingia, nami nitakula pamoja naye.
Fungulia. Naye.
Lakini yule ambaye atafungua
Usipofungua,
haingii. Ataingia bila kumfungulia?
yani ni hiari hapo. Unapewa choice ya kuweza kuchagua.
Unapewa uwezo ama hutaki kufungua, baki huko ndani peke yako.
Wataka kufungua ama hutaki kufungua, baki huko ndani peke yako.
Baki huko ndani peke yako.
Okay.
Sasa anasema yule ni mwizi na alitangulia kuiba, kuchinja na kuharibu.
Ndio.
Lakini yeye, mimi ndimi mlango, anayeingia kupitia mimi ana uzima.
Ana uzima.
Ana uzima, kwa maana yeye ni uzima. Tukumbuke somo la wiki iliyopita ile nyingine kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Pita. Kweli na uzima.
Sasa yeye ana uzima, yeye ni njia, yeye ni mlango. Anayetaka kwenda kwa Mungu anapitia kwa njia yake yeye. Yeye ndiye mlango. I mean, yeye ndiye mlango, anafungua, unaingia. Na unapoingia unapata mambo yakiwa sawa.
Okay. Anasema kuna mahali hapa anasema naye awatoapo nje kondoo wake huwatangulia, na wale kondoo humfuata kwa maana waijua sauti yake.
Exactly. Kwa hiyo nimesema hapa kuna sauti ngapi? Mbili.
Mbili.
Ndio nimekuambia kutoka mwanzo kwamba kuna vitu viwili viwili. Kuna sauti ya mwovu na kuna sauti ya yule Bwana Yesu. Wale ambao wamemwamini Yesu, kondoo wale ndio wanaitwa kondoo. Hawa wengine hata ukiangalia kitabu cha Mathayo wanaitwa mbuzi.
Mbuzi.
Tuko pamoja eh?
Tuko pamoja.
Wanaitwa mbuzi, nasema hawa mbuzi wamewekwa mkono wa nini? Wa kushoto. Lakini kondoo wako mkono wa kulia.
Ndio.
Sasa Bwana anasema ya kwamba wale kondoo wake wanasikia sauti yake, wanamjua kwamba aliyeongea ni Bwana wangu, inanibidi nimtii, nifanye kile ambacho nataka mimi nifanye.
Ndio.
Kwa hiyo badala ya kufuata sauti nyingine ya mgeni ambaye simjui, sitamfuata. Ni pale pale bado tunarudi pale tuliposema tumepewa nafasi ya kuchagua.
Chagua.
Unaweza kuamua uamuzi wako kwamba mimi naishi maisha yangu, na sitaki shida na maisha, sitaki fujo na maisha yangu. Akasikia sauti ya bwana wake, atavuta bangi, atakuwa mchawi, atafanya. Ni sauti ya bwana wake inayomwambia fanya hivi. Lakini wale ambao ni Wakristo wanajua sauti ya mema na mazuri, wanajua kwamba huyu anayenenea ni Bwana.
Unaongea vizuri Bishop, kwa sababu mimi bado nikirudi kwa hizi sauti, zilikuwa sauti mbili. Umeambiwa hili tunda usilile, na huu mwingine anasema ulile. Sasa sauti mbili ni ipi ambayo itashinda katika akili yako, ndio itakufanya ufanye
Ndio hivyo, nimekwambia toka mwanzo.
uchague?
Nikwambia mwanzo, tokea mwanzo. Vitu ni vingapi?
Viwili.
Viwili viwili tu. Sasa hii sauti ni yeye achague. Nikwambia kwanza, shetani alimwambia Hawa ni uongo. Alibadilisha ukweli kuwa uongo.
Kweli, uongo.
Akakubali kusikia sauti ya uongo.
Kweli.
Okay?
Ndiyo.
Na aliposikia sauti ya uongo akaleta uharibifu kwa mwanadamu. Aleta uharibifu kwa mwanadamu.
Ndiyo.
Kwamba amesikia uongo, amekubali. Kwanza hata si uongo, ni udanganyifu. Akakubali kudanganywa kwamba huyu Mungu ni muongo. Shetani anamwonyesha Hawa kwamba Mungu ni muongo.
Ni muongo.
Na Biblia inasema kwamba mwanadamu awe mrongo, lakini Mungu awe mkweli.
Hawezi kudanganya.
Mungu hawezi kudanganya. So tunaona ya kwamba katika hali hii hapo yule umesema mlango.
Mlango.
Mimi ndimi mlango wa uzima. Ukipita kwa mimi utapata faida. Maana kuna faida ya kukaa na Kristo na kuna hasara ya kukaa kwa mkono wa shetani. Na anasema wale walio wangu mimi wananisikiliza.
Ndio hapo
Wanasikia sauti yangu.
wanakusikia na wanasikia sauti ya Mungu.
Wanasikia sauti ya Mungu.
Inanikumbusha, nilikuwa hata najaribu kwenda lakini umenitangulia Bishop. Anasema ya kwamba mgeni hawatamfuata kabisa bali watamkimbia kwa maana hawazijui sauti
Hawamjui na hawajui sauti yake. Waliomwamini Kristo hawatakubali kusikiliza sauti ya mda za uongo.
za uongo.
Hawatakubali kusikia sauti za masengenyo. Wataondoka, maana ni sauti ya wageni, hawana haja nayo. Wanafuata sauti ya yule ambaye wanamjua, mchungaji wao wa kweli.
Na kama mchungaji anasema ukweli na mtu mwingine aje aseme uongo, kwa sababu hujui, utaenda kule kwa ukweli.
Hujui nimesema sauti ni mbili na maisha ni mawili. Unaishi maisha mara mbili. Kuna unaishi ukiwa umejiweka mahali tayari. Mimi nimejiweka ni wa jehanamu, mimi nimejiweka wa mbinguni.
Mbinguni.
Ama mimi najiweka kwenda motoni milele na milele, mimi nimejiweka kuishi na Mungu milele na milele.
Na milele.
Ni uchaguzi ambao umepewa. Na huyu Yohana alipoandika hiki kitabu, hakuandika kwamba alipotea njia.
Ndio.
Alikuwa anajua anaongea nini. Maneno ya Yesu aliyoyanukulu yana uzima kwa wale ambao wanayasikia na kuyakubali. Na wale ambao wanasikia sauti ya shetani wameshahukumiwa. Wanaishi katika hukumu na wanajua kwamba popote watakapokwenda, hata yeye mwenyewe pia akifanya kitu anaweza kujigutuka, kwa sababu anajua hapa nafanya ni uongo, hapa nafanya ni ukora, hapa nafanya yule wa ukweli anasimama na sauti ya ukweli,
Ni ukweli. Okay, yeah. Na ukweli. Kweli, yes.
anaisikiliza sauti ya ukweli. Huyu shetani sauti yake ni mgeni kwa waamini, ni mgeni kwa waamini, si mwenyeji.
Kweli.
So haina haja Mkristo ambaye ameokoka ampe nafasi shetani, afunge masikio kwa ulimwengu, afunge macho kwa ulimwengu, kwa sababu kuna vitu vingi vinatendeka ndani ya ulimwengu visivyompa Mungu utukufu.
Ni kweli.
Kuna mambo yanayoendelea yasiyompa Mungu utukufu.
Utukufu.
Sasa wewe Mkristo, nishakuja pale kwa Mkristo wangu. Wewe Mkristo, wewe ambaye umejua kweli, kuna vitu ambavyo ni uvifuate, sauti, umfuate Mungu. Muamini Yesu, ingie mlango Yesu. Wasikia? Umwamini yeye, tengana na mambo ya jehanamu, ingia kwa mambo ya nini? Ya uzima wa milele.
Ndio.
Kwa sababu Mungu hakukuita, alikuchagua. Unajua ni kwa nini Paulo anasema nimesulubishwa pamoja na Kristo?
Kristo.
Kwa nini amesema hivyo? Ni kwa sababu Paulo anajiona wakati Yesu anasulubishwa alikuwako ndani yake, alikuwa ndani ya Yesu. Alikuwa ndani ya Yesu.
Yes.
Na ukitambua kwamba mimi smartphone niko ndani ya Yesu, nimekuwa ndani ya Yesu, naishi ndani ya Yesu, na sasa maisha niliyo nayo sio yangu, lakini ni Yesu ambaye yuko ndani yangu, kwamba amechukua sehemu ya maisha yako yote, Yesu ameyafanya kuwa maisha yake. Okay? Na unaishi maisha ya Kristo.
Ndio.
Tabia zako, mawazo yako, fikira zako, matendo yako, kila kitu kinamwelekea Kristo. Unaingia kwa mlango mzima mzima, hukuacha hata unywele nje. Umezama ndani, umeingia ndani, Kristo akiwa ndiye mtawala.
Mm.
Kwani tunasema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu? Akiwa ni Bwana wa maisha yako, inamaanisha ni mfalme. Yeye ni kichwa, yeye ni mtawala, yeye ndiye mkuu wa kila kitu kwako.
Ni master.
Hauna mahali unaweza enda, unasikia sauti yake peke yake,
Peke yake.
Unaisikia sauti yake peke yake. Na kwa sababu wewe ni kondoo mwema, mgeni hata akiongea unasema hiyo ni ya mgeni. Unafanya papa, unapiga piga masikio, pa, unaitoa. Sema hiyo si yangu hiyo. Unasema hapana, hiyo ni ya shetani, si yangu. Katika jina la Yesu Kristo, toka kwenye mawazo yangu. Ndio nikasema kwamba vaa chepeo cha wokovu. Chepeo kitakulinda mawazo, kitakulinda fikira zako. Kila unachofanya kitamwelekea Kristo,
Amen.
kitamwelekea Mungu. Na watu wengi ulimwengu duniani, wengi ndio wale ambao wanapinga, wanapenda sauti ya yule mwovu. Lakini narudia tena, Mkristo wetu, wewe ambao umeokoka, sikia sauti hii, fuata sauti ya mchungaji na uingie kupitia kwa mlango wa mchungaji.
Mchungaji.
Maana ukiingia kwa mlango wa mchungaji na akiwa ni mchungaji wako, kuna neema. Yule ambaye yuko pale amekataa ni sawa, lakini mwisho atakupatia nafasi. Unaweza ukampa Mungu Yesu maisha yako, kwa sababu ili uingie kwa mlango huu ambao utakupeleka mahali kwa uzima. Lakini kwa sasa smartphone una lingine?
Ninalo.
Haya.